Wewe unajua tu na kuona unataka upite, kwa sababu unaona anayeongea sio unayemjua. Yangekuwa mambo ya mpira hapa, mambo ya muziki, ungetaka uangalie mpaka mwisho, lakini kwa kuwa umeona ni mtu ambaye anahubiri mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya dini, unataka upite. Wewe pita. Matumizi ya MB zako unaona ni mabaya kuangalia ukumbusho huu, pita. Lakini kama unaona unataka upate ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi na wa muhimu, basi subiria. Ndugu zangu, kabla ya yote, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai sisi, kutujalia afya njema, kutujalia na mengineo mengi ya kheri ambayo hatuwezi kuyahesabu kama ambavyo anatuambia. Alhamdulillah. Pia rehma na amani zake Mwenyezi Mungu ziwaendee mitume na manabii wote waliotumwa katika huu ulimwengu kuja kutufundisha sisi sheria na utaratibu wa namna gani tunapaswa kuishi. Ndugu zangu, nimepotea kwa muda mrefu sana, kama miezi mingapi nilikuwa niko off, ni kwa ajili ya mambo mbalimbali ya sababu, lakini nashukuru Allah, alhamdulillah, nimerejea tena, na kuanzia sasa tutakuwa tukiendelea kupata kumbusho mara kwa mara kama ilivyokuwa awali au zaidi ya awali. Ndugu zangu, tupo katika wakati wa zama za mwisho. Kila mmoja anajua tupo wakati wa zama za mwisho. Hakuna kinachofuata baada ya zama hizi isipokuwa kiyama. Lakini je, nini tunafanya baada ya kujua? Tunafahamu hicho kitu, tupo zama za mwisho, ndio sawa, lakini je, tunadili na kufahamu matukio mbalimbali yanayotokea katika hichi kipindi cha zama za mwisho? Hapa tumefeli. Tupo kipindi cha zama za mwisho. Leo ukitupa jicho kila pahala, uovu umetapakaa, uovu umeenea. Je, nani aliyeuleta huu uovu? Mtume kaondoka, ametuachia Uislamu ndio unatawala. Dola inashika, inaongozwa, maisha yanaongozwa Kiislamu maeneo mengi, hata hapa Tanzania na maeneo mengine. Ukienda kule Kilwa palikuwa pana dola. Ukienda Zanzibar ilikuwa ina dola, lakini ikaja ikapinduliwa. Leo duniani uovu umeenea. Tumekaa tukajiuliza, nani aliyeleta huo uovu? Ndugu zangu, hichi kipindi cha zama za mwisho, moja ya tukio kubwa ambalo linapaswa kuzungumzwa kwa sana ni kufunguliwa kwa Masihi Dajjal, kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj. Hivi ya matukio ni dalili kubwa miongoni mwa dalili za Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazieleza hizi. Masihi Dajjal kashafunguliwa kipindi hichi na ndiye anayeongoza harakati za kueneza uovu. Kazi ya Dajjal ilikuwa ni kueneza uovu katika ulimwengu, ataeneza. Mtume anasema Dajjal atakapoachiliwa, atakapofunguliwa, ataeneza uovu ulimwengu mzima. Hii ndio kazi ya Dajjal. Sasa leo unavyoona uovu ulivyoenea ulimwengu mzima, sijui watu kuvaa uchi, sijui mashoga, sijui kitu kadhalika, sijui watoto hawana adabu, sijui kuna hivi, yote haya Dajjal ndiye mastermind. Leo ajabu, waliopewa kazi ya kumrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulamaa na mashehe hapa nawazungumzia, leo wamemsaliti, hawaelezi hata kipindi hichi ambacho tuko nacho. Basi sawa, mnasema kafungwa Dajjal bado, basi tuambieni Dajjal kafungwa wapi? Tuambieni Dajjal kafungwa wapi? Yajuj na Majuj walishafunguliwa, ndio hawa wanateketeza Mashariki ya Kati pale, wanapiga watu pale Mashariki ya Kati, wanaua watu pale, na wanaouliwa watu hao sio wengine bali ni Waislamu, wanauliwa pale. Lakini ukija kwa mashehe sasa, watu ambia Yajuj wa Majuj bado wamefungwa. Kwanza hao ni wadudu fulani tu, wakija hapa watakula magorofa. She, haijafika wakati ukaona namna gani ambavyo Yajuj wa Majuj wanakula magorofa pale Mashariki ya Kati, na dunia nzima ndivyo watakavyokuwa kila kula magorofa kwao ni kuyalipua na yale mabomu. Gorofa linateremshwa yani kama vile kamti hivi kametikiswa. Haijafika wakati tukawa tunatumia akili zetu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutafakari mambo.
Tupo kipindi cha zama za mwisho, matukio ni mengi sana ambayo yanatokea. Masihi Dajjal kashafanikiwa kusimika system zake nyingi katika ulimwengu. Dajjal sasa hivi yumo katika kila sehemu, kila muhimili. Yupo katika utawala, yupo katika uchumi, yupo katika elimu, kila sekta Dajjal kasimika. Yupo katika dini pia, kaingiza fitna mpaka katika dini. Leo watu tunabishana tu, tunahitilafiana tu, tunafarakana tu, na watu hata hawajali. Kipindi fulani, kipindi cha Dhulqarnain, kulishawahi kuwa na kabla ya nchi, kuna sehemu moja palikuwa bado hapajatawaliwa na Dhulqarnain. Ile eneo palikuwa pana watu wanapiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi mtawala. Huyo mtawala alikuwa anatawala kipagani, alikuwa hatawali kwa kufuata kitabu cha Mungu wakati huo, alikuwa anatawala kipagani. Yule katika huo mji, huyo nchi hiyo, palikuwa pana Waislamu wengi sana ambao walikuwa na ujinga kipindi hicho, nao wakawa wanashiriki katika harakati hiyo ya kumchagua huyo mtawala. Na mashehe zao wakati huo walikuwa wanaunga mkono, walikuwa wanawatangazia kabisa, jamani, kipindi siku fulani tunapiga kura kumchagua mtawala. Akapita Dhulqarnain katika hayo maeneo, akawaangalia, akaambia hivi, nyinyi kitabu chenu Mwenyezi Mungu sana waelekezeni, kwa nini mnafanya kumchagua mtu ambaye atawaongozeni kwa kinyume na hicho kitabu? Akasema sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, kwa namna pekee ya kuweza kushinda ni sisi kushirikiana na hawa watu. Akaambia kipindi hichi ni heri kwenu kujitenga na mkatulia mkasubiria mauti kuliko kumchagua au kukubaliana na hali ya huo mfumo ambao mko nayo. Ni bora mkajitenga, mkasubiri, mkatulia, kwa sababu hata mkaenda hakuna haki mtakayoipata. Maneno kama haya huenda yakawa yanalingana na matukio ya zama hizi, lakini hatuwezi kuyazungumzia kwa sana. Lakini ndugu zangu, kikubwa ni hicho, tupo kipindi cha zama za mwisho, kipindi cha akhiru zaman. Fitna kubwa miongoni mwa fitna ambayo tuko nayo kipindi hichi ni fitna ya Masihi Dajjal, ambayo imetafuna na imekula katika asilimia kubwa sana. Mengi zaidi yanakuja. Leo nimesema nizungumze kama vile ufunguzi, lakini inshallah tunaendelea na mengine mengi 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 zaidi. Wewe kama una swali njoo niulize WhatsApp. Namba yangu WhatsApp nitaiweka hapo chini. Njoo WhatsApp tuweze kuchat, uweze kuuliza maswali yako. Inshallah hivi karibuni pia nitaunda group kwa ajili ya kuweza kuwarahisishia watu wengine wapate kupata elimu, wapate kusoma katika ile group. Lakini safari hii litakuwa la tofauti. Group la safari hii litakuwa la tofauti. Maana kuna watu wanaweza kujiunga afu wanaganda tu, hawafanyi chochote. Kwa hiyo ili kuonesha mtu yupo active, group litakuwa lina ada ya mara ya kwanza, ili unapoingia kidogo mtu uoneshe umakini, uone uchungu wa kuwepo pale kwenye ile group. Inshallah katika ile group patakuwa pana makato, patakuwa pana ada ya kuingia kwenye hilo group. Kingine sina cha ziada nafikiri. Leo ilikuwa ni haya mafupi. Allah tujalie wepesi sote kwa jumla. Darasa zijazo tunaanza kuzungumzia kwa kina juu ya shirki, juu ya riba, juu ya vinginevyo vingi ambavyo Dajjal kavisababisha, kavitekeleza, kaviweka katika nyanja mbalimbali katika kipindi hichi inshallah. Lakini pia pale Mashariki ya Kati kinachoendelea pale na mengineyo mengi zaidi inshallah kinakuja katika video zijazo, tutakuwa tukiangazia mambo hayo. Na kipindi chetu cha sasa hivi kitakuwa kinaitwa Matukio ya Zama za Mwisho. Hichi ndio kipindi chetu kipya kwa sasa. Kwa hiyo inshallah kuwa pamoja nasi, ushare hii video, pia like hii page ili uwe miongoni mwa watakaokuwa wakipata kumbusho zetu mara kwa mara. YouTube share, subscribe ili uwe miongoni mwa watakaokuwa wakipata ukumbusho wetu mara kwa mara. Mimi si maarufu, si mtu mkubwa, lakini ukifanya hivyo utajipatia kheri mbele ya Mwenyezi Mungu kusambaza elimu, na pia utajipatia kheri mbele ya Mwenyezi Mungu kujiunga na mtu ambaye anaukumbusha masala yake. Basi ni hivyo ndugu yangu, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.